Mvua ilipoanza ilikuwa mida ya saa 7 mchana, ilikuja na mawingu mawingu kidogo na mvua mvua. Mvua sasa matokeo yake ikaja na mvua kali na upepo mkubwa. Mkubwa huo ikaja ikapaa mapaa kule ikatupa kule nyuma kule. Ana kule tupa kule ndani kuna bibi yangu alikuwa amekaa pale. Alikuwa amekaa ndani. Sasa onyesha alivyotoka nini wakati na nyesha mvua bibi yuko ndani mule. Ikabidi nifanye peleka kumtoa. Mtoto kamweka kule. Sasa vyote hivyo tunavyoviona hivi hapa hivi. Vyote tunavyoviona hivi. Vyote vilikuwa vimelowana tu hivi vyote.
Tuko hapa kufanya tathmini ya athari za watu wetu kutokana na mvua ya jana iliyonyesha. Tumeanza tathmini hii, mpaka sasa tuna wastani wa nyumba 42 ambazo tumezipata na bado tunaendelea kufanya zoezi hili la kuwatembelea watu waliopata na athari hii. Na tuko zoezi hili tumelianza pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa tukiambatana na wenzetu. Kwa hiyo tumejaribu kuliangalia na tunaendelea kulifanyia mpaka sasa tunapoongea hapa tuna nyumba 42 ambazo zimekuwa confirmed zimepatwa na haya madhara. Na nyingi zimetoka mapaa ya mabati, wengine nusu, wengine imetoka yote. Kwa hiyo mpaka sasa tunachokizungumza, zingine ukuta zimebomoka, zingine vyumba vimebomoka. Hiyo ndio athari ambayo tumeipata ndani ya mtaa wetu wa Golani.
Mimi naomba serikali inijengee, lakini imevunjika jana nyumba, sina nguvu tena ya kujenga mwenyewe. Mie mzee sana, sina nguvu ya kujenga.
Athari ambazo tumezipata ni kazi ya Mungu, lakini kutokana na hali tulizonazo, uwezo mdogo, tunaomba serikali itusaidie angalau mabati tujikimu katika nani mahitaji, kwa sababu tulifanya kazi zamani, sasa hivi hatuna kazi.